Kuanzia Septemba 26 mwaka huu wa 2024 mpaka tarehe 22 Oktoba 2024, Polisi mkoa wa Shinyanga tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 14 pamoja na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata pombe ya moshi lita 87, gari moja aina ya Scania ambayo ilitumika katika wizi wa mazao, redio 5, mitambo miwili ya kutengenezea pombe ya moshi ambayo ni pombe ambazo zimepigwa marufuku, TV 3, dikoda moja, antena moja, tweeter mbili, meza mbili za plastiki na viti sita vya plastiki, pamoja na pikipiki 5, drili mashine mbili, rota moja, hard disk moja, betri ndogo mbili za sola pamoja na inverter moja. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 10 zimepata mafanikio katika mahakama zetu. Tumepata mafanikio kesi mbili za kubaka ambapo watuhumiwa wamehukumiwa miaka 30 gerezani. Kesi moja ya unyang'anyi wa kutumia nguvu ilikuwa ina watuhumiwa sita ambapo watuhumiwa wote sita wamehukumiwa kwenda gerezani miaka 29 na miezi 5 pamoja na kuchapwa viboko 10 kila mmoja. Pia jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limemfungia dereva mmoja leseni ya uendeshaji wa gari baada ya kupatikana na kosa la kuendesha gari kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa, mwendo ambao ni hatarishi, kwa amefungiwa leseni yake kwa muda wa miezi 3. Vile vile tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4385 ya barabarani kwa mchanganuo ufuatao. Jumla ya makosa ya magari yaliyokamatwa kwa kipindi hicho ni makosa 3358 na makosa ya bajaji na pikipiki ni makosa 1027. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipishwa faini za papo kwa papo kwa haya makosa yote ambayo tumeyataja.